Mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero, lero lero ni lero.
Igwe. Haya. Haya. ODM. ODM. Asante. Mimi sitasema mengi. Nyinyi delegates wa Mombasa na viongozi kutoka kila upande wa Coast Province na viongozi wetu wote ambao tulikuwa nao kwa Central Committee, hamjambo? Hamjambo tena. Basi leo ni leo, tumekuwa asemaye kesho ni mwongo. Tumekaa hapa tangu asubuhi. Mimi nilikunywa chai asubuhi saa 2, sijakula chochote, na wanasema mimi ni mzee na bado niko na nguvu, bado niko na nguvu ya kutosha. Tutaendelea hata mpaka kesho. Lakini leo tulikuwa na mambo muhimu ya kujadiliana. Kuna hapa kwa chama chetu sisi zote ni equal. Hakuna mtu ambaye anasema yeye ni indispensable, ati kama yeye hayuko chama haiko. Kwani wewe ni nani? Kwani wewe ni nani unasema ati kama wewe huko ati chama haiko? Chama itaendelea au haiendelei? Itaendelea au haitaendelea? Sisi chama chetu tuliwachwa na ndugu yangu mdogo yule ananifuata, Raila Amolo Odinga. Mimi hata mpaka sasa sijaamini yeye hayuko. Tumekaa na yeye miaka 80 years, miaka 80, miaka 80 tumekaa na yeye pamoja na mimi, lakini hayo ni ya Mungu, hayo ni ya Mungu. Tunaendelea. Yeye viatu vyake zilikuwa kubwa kubwa kushinda mimi yangu, lakini mimi pia nimetengeneza viatu vyangu, nimevaa. Kwa hivyo tunaendelea, tunaendelea tu na tunashikilia na tunataka chama chetu iwe na discipline. Sisi kama viongozi tukiketi chini kwa kamati fulani tuamue ati hii tutafanya hivi na hivi na policy ni hii, tunaifuata. Hatuwezi kutoka kwa mkutano tumepitisha mambo alafu wewe unaanza kusema vyako na unasema hiyo ni demokrasia. Demokrasia gani? Demokrasia maana yake ni hii. Maana ya demokrasia ni ya kwamba yule ambaye ako kwa minority ako na haki ya kusema, na wale ambao wako wengi ndio wana njia ya kuendelea. The majority will have their way, the minority will have their say. Yaani huwezi kusema ati wewe ukishindwa kwa kamati fulani ambao wewe unakaa, alafu ukitoka nje wewe unasema mimi sikukubaliana na hawa, na wewe ulishindwa huko ndani kuconvince wenzako. Kwa hivyo hiyo sio demokrasia. Sisi kama chama tumesema hivi. Tumesema ati kwanza hatutaki hii mambo ya kusema one term, ya kusema two term. Sisi tunasema tunataka kuimarisha chama chetu ya ODM iwe na nguvu. Tukikaa kwa meza kujadiliana, tunajadiliana na nguvu na tunajadiliana tukiwa na numbers, tukiwa na numbers.
Hiyo ndio msimamo yetu. Tutajadiliana tukiwa na namba, tutaimarisha chama chetu mpaka tukae kwa meza tujue ni nini sisi tutapata mbeleni hapo tukiingia kwa mlango. Hii serikali tuliingia kwa dirisha kwa sababu hatukuipigia kura. Hii serikali hatukuipigia kura, lakini sasa ile ya mbele sisi tutaipigia kura. Hatuwezi kuwa bila power. Ni lazima tupate power, na hiyo kupata power mpaka Wakosi watakuwa kwa meza. Wakosi hawawezi kwanza kuwa kwa meza, Wakosi watakuwa kwa meza. Lakini kuna kitu ingine watu wengine wali misinterpret, walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president.